Mbali na hivi ambavyo tulivyovizungumza, unaweza ukasemaje?
Sawa. James Luvanda ni kikubwa kabisa ni content producer.
Okay.
Yeah, hicho ndo kikubwa kabisa. Nimefanya kampuni na cables tofauti tofauti, vipindi tofauti tofauti. Kwa mfano kipindi cha kwenye media, kwenye online kuna kitu kinaitwa Pop Balloon.
Ah, zile za kunaniliwe, ndio.
Zile za kupop, ile ni moja ya vitu ambavyo nimetengeneza. Kuna vingine ambavyo vipo tofauti tofauti.
Ni producer.
Yeah, content producer.
Content producer vitu tofauti tofauti. Lakini ni influencer pia.
Yeah.
Ukimwangalia kwenye mitandao ya kijamii, fresh kabisa. Ni mtu sahihi ambaye tunaweza kuzungumza naye siku ya leo. Ni kijana kama tulivyozungumza. Hii kazi ambayo unayoifanya inatokana na elimu ama ujuzi?
Ndio. Nadhani nimechanganya.
Vyote.
Nimechanganya elimu na ujuzi.
Okay.
Na nimechanganya vipi? Ujuzi ndo kitu kikubwa, kwamba kuna vitu vingine ni art. Kwa mfano kuongea ni art, kuwaza hichi kifanyike hivi, content ifanywe hivi, hizi ni art. Lakini elimu unakuja kuichanganya vipi? Ni kwamba kila kitu kina principle. Ukitaka mtu aangalie kitu, kwa mfano hata kwenye mtandao wa kijamii, unaambiwa dakika sekunde 3 za mwanzo weka kitu kinaitwa hook. Hiyo sio talent. Hiyo ni elimu. Kwa hiyo of course nimechanganya, lakini kikubwa ni mimi ni mtu ambaye naishi kwenye ubunifu zaidi.
Kwa mfano wako huo huo, zamani bibi yangu bwana alikuwa anaitwa Mnganzagala. Iringa huko zamani yule bibi.
Yeah.
Alikuwa anaweza kukusimulia hadithi,
Ndio.
ukaingia ukaiona picha ya ile hadithi, ukalia, ukacheka, ukatamani ukimbie na ukilala unaota. Sawa? Hajasomea, lakini zile sekunde 3 za mwanzo zile unapata yani goosebumps fulani hivi. Ile sio elimu.
Okay, so tunaposema art ambao ndo ujuzi, ubunifu, skills ni unajua sio kitu cha hapo na hapo. Una practice, unafanya, una practice, unafanya, unakosea, unafanya, una practice. Lakini tunaposema elimu, unajua elimu watu wanaiona elimu, ukiongelea neno elimu mtu anahisi ni secondary, university, hiyo ndo elimu. Lakini hata kujua vitu vidogo vidogo ni elimu.
Sawa sawa.
Kujifunza mwenyewe pia.
Mwenyewe. Kwa mfano umemsimulia mtu hajapenda au umemsimulia mtu umeona kitu kama akijamuingia, kile kitendo cha kujiuliza, nifanye nini hapa?
Okay.
Utafanya kama research. Utauliza kwa nini hajafanya hivi? Kwa nini hajafanya hivi? Mwingine kafanyaje? Kwa hiyo kile kitendo cha kuresearch kufanya hivi, ile ni elimu. Lakini kwenye dunia ya sasa hivi elimu, ukiniuliza elimu na
Ndio.
Ujuzi.
Ujuzi.
ujuzi, ujuzi na kipaumbele kuliko elimu.
Ujuzi?
Ujuzi na sasa hivi.
Kwenye dunia ya sasa hivi.
Yeah, kwa sababu elimu inakupa mwongozo tu, lakini ujuzi unakutofautisha na mwenye mwingine mwenye kitu kingine tofauti.
Tubaki kwenye muktadha wa jamii inavyochukulia elimu kwamba ni yule ambaye amepita kwenye ile mifumo yote ya kimitaala ambayo imewekwa na taifa. Alafu na namna ambavyo akisikia ujuzi anaelewa. Leo sasa kwa wale ambao wanayaendea mafanikio, ni yupi ambaye anaweza akafanikiwa kwa haraka na kwa ukubwa, mwenye elimu au mwenye ujuzi, na kwa nini?
Okay. Anayeweza kufanikiwa sasa hivi kwa haraka ni mwenye ujuzi.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu ujuzi unaweza ukaubadilisha kwa kadri ambavyo dunia inakimbia. Elimu ukisoma ni vile vile. Yaani mtu anayesoma mwaka 2020 na anayesoma 2025 mpaka system ya elimu ije kubadilika ni muda mrefu, lakini dunia sasa hivi inakimbia. Kwa hiyo anayeweza kuadapt zaidi yule mwenye ujuzi ndo anayetengeneza hela nyingi sasa hivi haraka. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kikafanya ujuzi upate hela nyingi ni kwa sababu ujuzi unaweza ukaujifunza na ukabadilisha haraka haraka. Kwa mfano, mwanzoni content ilikuwa tu chochote unachokitengeneza unaweka. Lakini content sasa hivi inahitaji uedit. Ujue jinsi gani ambavyo utaedit, utamix, utamix, utamix. Hiyo ni ujuzi pia. Lakini sasa ujuzi unaweza kukusaidia haraka haraka, bwana ngoja nijifunze kuedit. Kwa hiyo the way unavyojifunza haraka haraka ndio unavyokimbizana na dunia ilivyo. Kwa mfano sasa hivi Instagram wametoa vitu vipya. Wamesema kwamba sasa hivi mtu anaenda sana ni mtu ambaye anatengeneza content zenye mini series, yani content za mwendelezo.
Yes.
Kwamba leo kesho yake tuione kitu fulani, kesho yake tuone kitu fulani. Kwa mfano anachofanya Mama Chanja na yule mdogo wake Remi, unaona content yake inaendelea. Yeye hajui kwamba anatengeneza mini series, lakini ndo dunia ilipo sasa hivi. Sasa elimu haikupi nafasi ya kujibadilisha haraka kulingana na kukimbia kwa nani inavyo nani. Lakini ujuzi ni chap.
Kwa hiyo unaambiwa sasa umshauri kijana. Vijana damu inachemka, vijana wanataka kufanikiwa.
Ndio.
Utamwambia tena, tuseme umekutana na kijana ambaye yuko kidato cha 4 ambaye mwaka huu anataraji kufanya mtihani wake wa mwisho. Wewe utamwambia nini, yani kwamba anapomaliza mtihani wake wa mwisho ili afanikiwe, utamshauri nini kati ya hivyo vitu viwili?
Sawa. Mimi nitachomshauri ni kwamba unapofika kwenye ngazi ya juu ya elimu ni tofauti na dunia. Dunia huku unakuja kuanza ngazi ya chini. Elimu itakupa ngazi ya juu kwenye upande wa elimu, lakini hii dunia inataka uanze tena upya. Kwa hiyo kama uliweza kusoma miaka 20, ujue dunia ili kufanikiwa kuna hustling, kuna miaka yake, kuna stage zake za kupanda. Na hii dunia sasa hivi tuliopo, elimu yako ni msingi tu, lakini huku tunatoboa zaidi na ujuzi. Kwa nini tunatoboa zaidi na ujuzi? Kwa sababu ujuzi unaweza kunyambulika. Yaani dunia sasa hivi inakimbia sana. Nikikwambia miaka miwili nyuma kwamba leo tulikuwa tunaweza tukaishi na AI usingenielewa. Lakini mpaka elimu ije kuadapt AI, inawezekana AI haipo, kuna kitu kingine. So ujuzi unaweza kukufanya ukimbie. Sasa hivi ukiambiwa kwamba wewe unaweza ukawa accountant lakini huku kutoboa, mimi naweza nisiwe accountant kama wewe lakini nikatumia AI nikafanya vitu smart kuliko wewe ambaye una accountant. So dunia ya huku kidogo inahitaji kazi. Ndio maana nadhani ndio maana tuna watu wanashindwa, watu wengi wenye elimu wanashindwa sana kufaulu kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu maisha ya kawaida secret ni moja tu, kukimbia na dunia, na skills inakupa nafasi ya kukimbia na dunia haraka.
Hapo kuna msikilizaji pengine anajiuliza, Ana elimu yake, alafu kuna yule mwingine ambaye hana elimu.
Ndio. Ndio.
Sasa tuseme kaishia darasa la 7, huwa wanaonekana hawana elimu, lakini haelewi ujuzi wake, haelewi yani kwamba haelewi yeye ana ujuzi gani ambao anaweza akautumia kama ambavyo umesema kwamba ndio unaleta mafanikio kwa haraka na ukubwa.
Ile art talanta yake.
Okay. Hiyo nao ni changamoto. Jinsi ambavyo yeye anapambana kwenye elimu. Unajua elimu na ujuzi hauna formula. Kuna muda dunia inakutaka ujifunze kitu ambacho hata kama hukipendi. Kwa mfano, mimi ni manager. Lakini mimi pia nilijifunza content creation. Lakini sasa hivi nimeenda further, nimejifunza hata kuedit, kutengeneza graphics. Sio vitu napenda, ila nafanya kwa sababu gani? Dunia inakimbia. Kwa mfano, ukiangalia content za Nana, mimi nisingekuwa najifunza kuedit, nisingekuwa najifunza content, nadhani tusingekuwa na Nana kwenye hii direction ambayo anafanya sasa hivi. Kwa hiyo anaweza akawa na elimu.
Sawa sawa.
Hujawahi kuona mimi kwa mfano, mimi nimesomea real estate, finance and investment ya ardhi. Lakini sifanyi real estate, nafanya talent management na production na content creation. Kuna time dunia na kwenye elimu inakupeleka kwenye engo ambayo sio wewe uliokuwa unataka. Mimi ukiniuliza na mama ananiambia wewe ulikuwa unaniambiaga unataka kuwa pilot. Ila yeye akiniangalia anasema kwa muonekano wako nataka uwe doctor. Lakini mimi ninaenda real estate. Umeona the way ambavyo directions zizopo. Kwa hiyo hata kwenye skills asiogope kujifunza skills tofauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani usijilimit kwamba mimi kwa vile siwezi kuongea, siwezi kunani, hapana. Siku hizi wanaofanikiwa hata wenye maduka ni wale ambao wanaweza wakatengeneza content ya kwenye maduka. Watu washaacha kuambia njoo hii nguo inauzwa 2000. Sasa hivi watu wanataka uonyeshe content, kwa mfano kwamba ukivaa nguo ya blue chini vaa nyeusi. Watu ndo wanapenda, okay. Kwa hiyo umeona hizo zote, hiyo yote ni kupambana na dunia the way ambavyo ilivyo. So I think mtu ambaye ana elimu atambue kwamba elimu siku hizi hailipi kama skills moja. Lakini elimu pia haiwezi kukufikisha, tuseme skills ni shortcut. Ushawahi kusikia hamnaga shortcut ya mafanikio? Mimi I'll tell you, skills ni shortcut ya mafanikio.
Lakini kuna mchakato na sio shortcut, kwa sababu kuna mchakato wa kujifunza
Yeah, mchakato lakini sio mkubwa kama usipokuwa na skills.
kama ilivyo kwenye elimu.
Yeah. Kwa mfano, sasa hivi kuna mtu wa graphics unakuta ameajiriwa analipwa hata 2M, 3M. Ni nini skills?
Yaani usiseme hivyo. Nani jana amesema wenye nini walipwe wenye diploma walipwe laki ngapi?
Wenye nini?
500,000.
Nani?
Wenye degree walipwe 700,000.
Yeah.
Jafo.
Umeona? Na elimu hiyo.
Elimu hiyo.
Na kitu ambacho kiko amazing siku hizi ambacho nimekuja kukishangaa zaidi.
Hizi watu hawaajiri sana kwa sababu ya elimu pia. Yaani mtu anaweza kuita, sikiza baba, mimi na kampuni yangu hapa, unaweza ukanipa plan, naendeje? Mimi kwa mfano kuna baadhi ya kampuni nazichukua na niambia hivyo, mimi hebu nipe plan. Nafika unamwambia hapa wewe fanya hivi na hivi kwenye mtandao hapo utafanya hivi na hivi, kifanya hivi na hivi. Then anakuja kukulipa, ukikaa unaanza kusema hivi nilimpa CV? No. Aliniuliza kuhusu elimu? No. Yeah, lakini
Hajaniuliza.
Ina maana hapo kuna mahusiano pia. Mfano labda kuna mtu ana ujuzi, si ndio? Ana hiyo talanta. Anafikaje mahali ambapo labda ulikofika wewe? Kuanza vile unaanzaje? Unapita ngazi ipi na unafika wapi? Kwa sababu not easy.
yeah, I think kungekuwa kuna formula ya kumwambia mtu pita pale, fanya pale, fika pale.
Sio rahisi.
I think watu tungefanikiwa wengi.
Kwako ulipita vipi?
Okay, so mimi hapa wakati naanza nilikuwa na kitu kimoja. Mimi nilianza kufanya kazi ku manage Idris on background. Idris Sultan, akina Hamisa, management akina Hamisa na Idris Sultan on background. Nilikuwa ni mtu ambaye nimekuwa walikuwa na matangazo mengi, kwa hiyo wakawa wanataka kichwa ambacho kitakuwa kinaongeza idea ya kivijana vijana ili na yeye keep up na dunia.
Mpaka unafika kwa kina Idris?
Yeah.
Ilikuwaje katikati hapo?
Okay, mpaka nafika kwenye kwa kina Idris, I think ni kutamani, yani unakuta Idris afanya kazi nani, unafuatilia anafanya kazi ya Dr. Ulimwengu, utamDM DM Dr. Ulimwengu, mwisho wa siku ataku
Ina maana pale pale bado unaingia kwenye
yeah, yani
Kwenye kujifunza, yani bado uache kufuatilia.
mitandao vile kujifunza daily. Kwa hiyo maana yake ni usiache kujifunza kila siku.
Consistency.
Ni step step step, yani
You see? It means kwamba hiyo hapo mpaka kujifunza daily bado elimu ina msingi kweli kweli kuliko kitu chochote.
exactly.
Kuliko hata hiyo ujuzi.
Okay, so kwa mfano elimu, ndio maana naambia watu elimu sio tu degree university sijui nini. Elimu ni knowledge kuhusu kitu fulani, maarifa fulani.
Ni maarifa, yes.
So tunaposema, kwa nini nilikwambia mimi na mix skills na elimu, mpaka mimi kupata attention hata ya huyo Dr. Ulimwengu ni kwa sababu how smart. Smart sio skills, smart ni elimu. Kipindi ambacho kabla ya kuanza kitu chochote, kuanza kuwatafuta mtu yoyote, mimi nilitumia almost like miezi 7 9 hivi nilikuwa nasoma soma vitu. Yani nilikuwa kuna vitabu na download jinsi ya kutengeneza content nasoma. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja tukicheza nikiwa nasoma yeye anacheza game, nikimaliza nimechoka nacheza naye game, alikuwa ananiangalia, anambia mwanangu utatoboa kweli. Leo nikikutana naye yeye ni anafanya kazi ya nursing. Ananiambia na mwanangu sikuwahi kutegemea kama utatoboa. So nilikuwa nasoma. Baada ya kusoma soma vile, so nikikutana na mtu sasa, the way I speak anajua mbona kama ana kitu mwenzake hajui. Ile kitu ni kusoma. Alafu nimekuja kugundua kwamba kwa mfano kuna kitu fulani unakimbizia unakitaka, chukua muda kusoma, kwa sababu the more utapoanza kupata breakthrough hautakuwa na time ya kusoma tena, ni kuimplement tu. Sio unanielewa?
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba ili ujuzi uweze kukupa matokeo ni lazima uwe na elimu ambayo itakuongoza sasa kuona njia za kutafuta huo ujuzi kulingana na kasi ya kiulimwengu inavyokwenda.
Bruce Lee, Bruce Lee. Oh yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo ujuzi unabebwa na elimu
Yani mjuzi mwenye elimu anapata hela nyingi kuliko mjuzi mwenye asiye na
Ni mnoma zaidi.
kuliko mjuzi
elimu.
Bruce
peke yake.
Yeah.
Lee alizungumza bwana kabla hajafariki, alisema kwamba kabla haujaomba hiyo bahati ikukute hiyo, sawa, eh? Jiandae sana nyuma huko, kwa sababu ikija kukukuta hatipa haujajiandaa vya kutosha,
Ewa.
Utapata mshtuko.
ala, mbali na mshtuko hauwezi kuperform zaidi.
Yeah. Ndio hiyo anasemaga,
Ndio ile wahenga wakasema kwamba kuwa namba moja ni rahisi, ila kuendelea kubaki pale kwenye namba moja, hapo ndo penye mchakato.
Ndio elimu hiyo sasa. Elimu ndio itakayosaidia.
Ndo hiyo inapokuwa.
By the way bwana, tulikuwa hapa na tuko na James Luvanda bwana. Bila shaka ulikuwa na kadayari kako fulani hivi. Ndio umekaandika vizuri kabisa, kwa sababu bila hayo tuliyozungumza hapo, ndugu yangu utoboi. Cha kumalizia juu ya hili hapa swala James.
Ndio.
Kijana aelewe nini anaposikia ujuzi, elimu na mafanikio?
Kijana aelewe kwamba skills sasa hivi inaweza kukufanya ujuzi sasa unaweza kukufanya wewe ukapata hela haraka sana. Lakini ukishatambua ujuzi wako, kujitofautisha na mtu mwenye ujuzi kama wako wako ni elimu.
Sijui umeelewa.
Nimeipenda sana hiyo. Tunakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii ndugu yako? Mitandao ya kijamii.
Sawa, mimi kwenye mitandao ya kijamii natumia James Luvanda.
Okay.
Lakini pia mitandao ya kijamii ukinipata zaidi Proud Influencer.
Proud Influencer.
Yeah, kule Proud Influencer ndo platform yetu ambayo tunafundisha influencer, tunawaonyesha influencer wengine wanavyofanikiwa,
Okay.
Wanaofanya vizuri.
data za influencer
Oh, yes.
Okay.
na kila kitu kuhusu influencer.
Shukrani sana, tumefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo.
Asante sana.
Oh, umetisha.
Asante.
Ala.
Isikilize.